Iwapo unaishi jijini na unatumia jiko la makaa au lile aina ya stove kupikia, basi tega sikio. Shirika la utafiti wa kisayansi KEMRI limebaini ongezeko la gesi aina ya monoksidi ya kaboni, yani carbon monoxide jijini, jambo ambalo linaendelea kusababisha madhara ya afya kwa Wakenya wengi. Helen Aura na mengi zaidi.
Moshi mweupe ulitanda hewani huku Mary Omondi akiendelea na shughuli ya kuwasha jiko lake analolitumia kuandaa vyakula nyumbani. Ijapokuwa moshi huu ulionekana unamwathiri, anasema hana namna.
The reason natumia jiko makaa ni rahisi kupata, yani pesa yake iko kidogo kuliko hizo zingine.
Uchunguzi uliofanywa na shirika la utafiti wa kisayansi KEMRI unasema kumekuwa na ongezeko la gesi ya carbon monoxide katika mitaa mijini, haswa kutokana na utumizi wa makaa, kuni na stove.
Carbon monoxide, what it happens, it goes and combines with the thing that carries oxygen in blood called hemoglobin, and it attaches it very, very hard, so it can't release, and the oxygen cannot stick on it. So you kind of like starve of oxygen.
Na kufuatia ukosefu wa hewa ya kutosha.
Hii experience yangu ya kichwa kuuma, unaweza meza dawa leo haiponi, the next day umeze, inachukua hata 3 days kwanza. Mimi siendangi hosi, nikiwa mgonjwa nakimbilia chemist. Nikitumia jiko nakohoanga, yani ile hadi kifua inatoa damu.
Kwake Mary, wasiwasi kubwa ni mtoto wake mchanga ambaye pia anaivuta hewa hiyo.
When a young child is exposed, the full growth, especially if it is growing, the language has not developed, it will take long to develop. If it is there, other aspects, including even movement, hands and so on. And you'll find that memory in class is affected.
Wanasayansi sasa wanahimiza Wakenya wengi kutumia mbinu safi za kupikia. Familia nyingi kutoka mitaa duni hutumia jiko na stove kupikia, mbinu ambazo zinasababisha magonjwa ya mapafu na kifua kutokana na gesi na moshi. Japokuwa wengi wameathiriwa, wanasema hizi tu ndizo mbinu ambazo mifuko yao inaweza kustahimili. Helen Aura, NTV.